A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Allah kulipeni duniani na akhira kwa kuweza kufuatilia darsa zetu hizi pendwa, ndugu zangu watazamaji, lakini pia kwa kuweza kusubscribe chaneli yetu hii pendwa. Na ikiwa wewe ni mara ya kwanza unakutana na hizi video zetu, basi tunakuomba na wewe pia uweze kusubscribe ili uendelee kupata mapya ambayo tutayaweka katika chaneli yetu hii pendwa, na uweze kupata faida ama kufaidika kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Nyote kwa pamoja, Allah kulipeni kila la kheri. Bila ya nyinyi nasi hatutaweza kuendeleza darsa hizi, lazima tupate sapoti kutoka kwenu biidhnillahi tabaraka wa taala. Hajatuka maqdiyatun wa rabbul kaaba wa in kanat mustahila law da'awta Allaha bihadhaini lismaini. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, haja yako itakwenda kukidhiwa, utakidhiwa haja yako na Allah jalla jalalu, utasikilizwa shida yako, utatatuliwa shida yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa Al-Kaaba. Hata kama shida yako ni ngumu kiasi gani, una kesi, visa haitoki, pasipoti unazungushwa sana, mambo yamekuwa magumu, mambo ya riziki, kwa gumu lolote lile ulilokuwa nalo, unaona sasa huwezi tena kwa chochote, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina haya mawili, shida yako itasikilizwa na utatatuliwa shida yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona maajabu. Unachotakiwa kufanya mpendwa mtazamaji, ukiazimia kufanya jambo hili, swali rakaa mbili kwanza sunnatil haja. Elekea kwa Allah tabaraka wa taala, chukua udhu wako vizuri, swali rakaa mbili sunnatil haja. Na baada ya hapo lazima umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kisha baada ya hapo utaleta istighfar, utasema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Na baada ya hapo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, iqra suratu Yasini kullah, utasoma suratu Yasini yote, suratu Yasini yote. Lakini ndani ya suratu Yasin kuna zile mubini ziko saba. Kuna aya inamalizikia mubin, mubin, utaona tu zile mubini zile ndani ya suratu Yasini ziko saba. Sasa kila unapofika katika ile mubin, unaweka nia yako pale ya jambo lako, unaweka nia yako pale ya jambo lako unalolitaka Mwenyezi Mungu akusaidie. Ukimaliza kusoma suratu Yasin, kisha utaambatanisha wataqra hadhihi alaya saba marat, utasoma aya hii mara saba min surati Al-Imran. Aya ipo katika suratu Imran. Utaisoma aya hii inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Utasoma aya hii saba marati, mara saba. Na baada ya hapo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utaomba sasa, utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya majina ambayo nakuelekeza hapa. Utasema Allahumma inni as'aluka bismika alwahhab almu'ti. Allahumma inni as'aluka bismika alwahhab almu'ti. Majina haya ya Mwenyezi Mungu ni Alwahhab Almu'ti. Kwa hivyo maneno haya ama dua hii utasema Allahumma inni as'aluka bismika alwahhab almu'ti Utasema dua hii mara 100. Allahumma inni as'aluka bismika alwahhab almu'ti mara 100. Na kisha maliza mara 100, thumma tusammi hajatak, utasema haja yako pale. Utamwambia Mwenyezi Mungu shida zako zote. Thumma takhtim, mwisho kabisa unahitimisha bisalatu ala nabi al-ibrahimiyya. Utaleta ile swala ya mtume ya Ibrahimia, ile Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Utamaliza hapo hapo, tayari utakuwa umeshamaliza jambo lako. Subiri bishara njema kwa Allah tabaraka wa taala. Utafanya zoezi hili kwa muda wa siku 7, kila siku usikose. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7 biidhnillahi tabaraka wa taala. Utaona mambo yanakwenda sawia kabisa na shida yako itakwenda kutatuliwa bila shaka kabisa. Fanya kwa imani na Allah subhanahu wa taala mujibu dawati. Tusisahau kushare ndugu zangu, na wengine waweze kupata faida. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.